Akiongea kwa niaba ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mshauri wa Rais masuala ya siasa Benedict Kikove, wakati anatoa msaada wa malazi kwenye kituo cha watoto wanaoishi mazingira hatarishi, anasema tukiwajibika kwa pamoja tutapunguza changamoto katika malezi.
Rais anaendelea kuomba Watanzania kuwa sehemu ya malezi ya watoto hawa, kwa sababu watoto hawa wanaolelewa kwenye vituo hivi ni watoto kama watoto wengine waliopo majumbani mwetu. Basi anaendelea kuwasihi na kuwaomba kushiriki katika malezi ya watoto hawa, kwa sababu watoto hawa ndio taifa letu la leo na ndio taifa letu la kesho. Basi sister, huo ndio ujumbe ambao Mheshimiwa Rais amenielekeza nilete kwako, nilete kwa watoto na wajukuu zake hawa, lakini pia nilete kwa wote wanaowalea, na yeye anao moyo wa shukrani sana kwa kazi hii njema na ya kimungu ambayo mnafanya.
Kwa upande wake, msimamizi wa kituo cha kulelea watoto wanaoishi mazingira hatarishi cha Msimbazi Center ameishukuru serikali kwa msaada huo utakaowafanya kusherehekea sikukuu za mwisho wa mwaka wakiwa vizuri.
Kwa niaba ya watoto ambao ni walengwa, napenda kutoa shukrani zangu za dhati kwa Mheshimiwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano, Mama Samia Suluhu Hassan. Ni desturi yake, sio mara ya kwanza na wala haitakuwa mara ya mwisho. Daima nyakati nyingine, nyakati za kawaida na hasa nyakati za furaha, huwa anapenda kushirikisha furaha yake na watoto ambao wako katika mazingira hatarishi. Kwa hiyo sisi tunashukuru na tunaipenda hiyo desturi yake njema, maana Mungu anatupa neema, sio tuwe nazo sisi wenyewe, anataka pia tushirikishe wengine.
Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameweza kutoa msaada huu katika kuhakikisha watoto wote wa nchi ya Tanzania wanaenda kufurahia sikukuu ya Christmas pamoja na mwaka mpya wakiwa hawana changamoto ya mahitaji maalum ikiwemo chakula pamoja na malazi katika siku hizi. Na tukio hili limeweza kufanyika katika mikoa 26 ya Tanzania bara katika kuhakikisha watoto wote wanaenda kufurahia sikukuu za mwisho wa mwaka. Nikiripoti kutoka kituo cha kulelea watoto wanaishi katika mazingira hatarishi hapa Msimbazi Center jijini Dar es Salaam. Jina langu Mariam Shabani wa EATV.